Tafsiri ya neno mume originally, unaweza ukalia. Mume sio baby, mume sio honey. All this name you are calling your husband, you are degrading him. The word husband meaning master, Lord, Lord. Lord manake owner. So the moment you are married, manake you are owned. Na haumilikiwi tu mwili na miwani yako uliyovaa. Kwa nini kuna divorce nyingi leo? Women want to be equal with men. It cannot apply. The moment you want to be equal with your husband, that moment God is away. Amewaacha nyinyi mmalizane. And trust me, God will always be on the side of the man. God will only be on my side when I stay in my lane. When I'm out of my lane, God is not there. Mungu akikwambia nawapeleka nchi inayotoa maziwa na asali, nendeni Israeli, nyinyi mkachagua kwenda Chunya, hayupo. Kwa nini wakati Eva analeta tunda nyumbani, Mungu alikuwa amenyamaza kimya? He was not there. This is not my question. The question is the man should bring the food. Kwa hiyo mtumishi, hela zangu mimi ni za kwangu peke yangu. Hela zako sio za kwako. Oh yeah. Ndio maana kama ni gari nzuri nunua saa hivi kabla hujaolewa. Kama ni nyumba nzuri jenga saa hizi. Because trust me, haijawahi kutokea utulivu when a woman is powerful financially and a man is weak financially. Hata mkizuga mkisema hivi, mimi nitakuheshimu tu, hata kama nitakuheshimu. Hey. Hey. Mungu anajua men are not emotional. Ndio maana kwenye maelekezo aliyotupa akatuambia, mume mpende mke wako. Siwezi kukuambia mimi ufanye kitu unachoweza kukifanya kila siku. Nakupa maelekezo ya kufanya kitu ambacho huwezaji kukifanya, kwamba ili uishi vizuri, love your wife. Na wewe mwanamke, wewe Mungu anajua kutii ni mziki, hujui kutii, huwezi, ni mzigo. Yani wewe kuamrishwa, kuambiwa kitu ufanye, huwezi. That's why God commanded obey. To you loving is easy. Ndio maana mnapolalamika mnalalamikaga hivi, mimi nakupenda. No, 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 it was not your job to love me. Your job was to obey me. Siku zote tunatamkaga vitu ambavyo ni vyepesi kuvifanya. Inapokuja kwenye mahusiano, kila mtu anakimbilia ambalo ni jepesi kwake, ambalo Mungu hakuliagiza. Utasikia mwanamke anasema hivi, yani mimi nimempenda, nimempa mapenzi yangu yote. Ulitumwa utoe mapenzi? Ulitumwa umpende? Mungu alikuagiza ufanye nini? Ishia hapo. Mtu anayetii maana yake nini? Simama, umesimama. Kaa, kaa. Nenda paka pale, nenda paka pale. Lakini wewe sasa umeambiwa ishia hapa, ukajiongeza, ukapitiliza. Stay in your lane. Emotions ni chanzo kikubwa sana cha umaskini. You are letting go a lot of opportunities just because Freddy hataki. You are staying in the poverty because of love. You are never called to love. Love is our calling because God knows it is hard for us to love because we are not emotional. Kwa Mungu anapomwambia mwanaume mpende mke wako, simply anachomfanyia anambreak, anamnyenyekesha. So every time a man is forced to love, is broken so that he can love, can have compassion. Upendo huvumilia. A man cannot tolerate. Sifa zote za upendo hazikuandikiwa mke, zimeandikiwa mwanaume zile. Haukosi kuwa na adabu kwa sababu gani? Sisi wanaume we are reckless. We can be anything at any time. Uko busy. Yaani mimi mwanaume usinimpendeje, sijui nimpendeje, umetumwa upende? You are supposed to say this. Kila uliloniambia nifanye, nimefanya. Swali ni hili, yote aliyokuambia ufanye ulifanya? Kipereto. Najua tu Mungu atanipigania. Mungu naye amenyamaza kimya tu. Tangu uliposema Mungu atakupigania, mpaka mahakamani ulibaki peke yako. Ulinyang'anywa hadi nyumba. Mungu hajapigana. Why? God knows. Don't have obedience. Don't know respect. Cannot respect. Ni rahisi kuambia watoto wako, simwambie baba yako hivyo. But look at the way you are answering their father in front of them. Watoto wa kike wengi, msala wenu mlionao ni mmoja tu. Baba zenu waliwatreat nyinyi kama princess, na wakati wa mama zenu walitreatiwa kama watumwa. Ulitakiwa ujifunze vile alivyo baba yako alivyokuwa anamtreat mama yako vile, ndio ujifunze, uchukue shule. Hivi ndivyo na mimi nikienda kwa Jofu atanitreat hivi hivi. So in your mind your daddy was treating you as a princess, and then you are going to a man expecting he will treat you as a princess. No, that man is expecting to treat his children princess, not you. Wewe kwake ni mtumwa. Hampendi kusikia. Ngumu sana. Pastor, tulikuwa tunazungumza kuhusu hela, tungeendelea kuhusu hela. Kwa nini nimeingiza hiki kipengele? Because most of you, your money is associated to your emotions. Some of you hamwezi kufanya vitu vikubwa kwa sababu mna hisia za huruma. You are in a competition, business competition. This tender belongs to you. And that's like, nimeona tu nimwachie, and you keep on being poor. If we know how much the kingdom of God needs money, hatutakuwa na huruma. You will go out there with the power of God and taking over. This tender belongs to you. And that's like, nimeona tu nimwachie, and you keep on being poor. If we know how much the kingdom of God needs money, hatutakuwa na